Yes, bana, mchezo wa hii leo wa Young Africans na Club Africain ni mchezo mgumu na ni mchezo mkubwa kwa upande wa Yanga kwa sababu ni game ambayo itaamua hatima yao katika ushiriki wa mashindano ya kimataifa, na wanakutana na opponent ambaye pia ana record nzuri, ana historia nzuri na yupo vizuri. Hata ukiangalia profile ya kocha wao Bertrand, ni kocha ambaye ameshafundisha mpaka vilabu vya nchini Ufaransa, ameshafika mpaka kwenye hatua ya nusu finali kwenye michuano ya vilabu duniani, kwa maana kwamba Club World Cup. Kwa hiyo sio kocha mdogo sana. Kwa hiyo unaweza kuona kutana na opponent ambaye ni mzito na ni game ambayo pia itaamua hatima yao. Kwenda kwenye hii game kwa upande wa Young Africans, nadhani jambo kubwa hasa kwa watu wengi itakuwa ni namna gani ambavyo kocha Nabi atakipanga kikosi chake, kwa sababu kumbuka kuna issues kwenye kupata balance ya kikosi. Lakini pia kama unakumbuka kuna comments ambazo alizitoa kocha Mwinyi Zahera kutokana na ile hali ya upambanaji ya wachezaji wa Young Africans, hawakuonekana wakipambana kwa daraja la juu kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal. So kwenda kwenye game ya leo, moja kati ya eneo ambapo pia tutazama ni spirit ya wachezaji, namna gani ambavyo watajitoa kuweza kupambana kwenye game ya leo kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini kwenye team selection, mawinga wa Young Africans, ukimwangalia mtu kama Kisinda, ukimwangalia mtu kama Moloko, unaona kwamba hawajawa na ubora wa daraja hilo. Kwa hiyo kwenye options leo kwenye eneo la kiungo unaweza au binafsi pia natamani awe na flat midfielders au auwe winga moja, kwa maana kwamba anaweza akacheza na Aziz Ki, akacheza na Feisal. Aziz Ki akatokea kwenye moja kati ya flanks, kwa maana kwamba kwenye winga mojawapo Feisal akacheza katikati, alafu kwenye winga moja anaweza akaenda na option ya kumchezesha mtu kama Faridi Musa au anaweza akamchezesha Bernard Morrison, kwa sababu ni wachezaji ambao pia wana uwezo wa kuoperate kwenye eneo lile kama viungo, uwezo wa kukaa na mpira, uwezo wa kufanya zile feinting, kwa maana kupiga zile chenga, uwezo wa kudrive kutoka kwenye winga, wanakuwa na narrowing kuelekea kwenye eneo la goli. Na ukichukua ubora wa mtu kama Aziz Ki akiwa anatokea kwenye upande mmoja na uwepo wa mtu kama Feisal, maanake hawa wakiwa wanacheza nyuma ya Mayele wanaweza kusaidia timu ika hold up the ball muda mwingi sana, lakini pia uwezo wa kupiga zile penetration passes. Kwa hiyo kitakuwa ni moja kati ya faida kubwa sana. Ukija hapa kwenye eneo la viungo wa chini, nadhani viungo wawili itakuwa ni vyema zaidi, na uwezo wa kupiga pasi na uwezo wa kufanya kazi kwenye maboksi yote mawili, box la juu pamoja na box la chini. Naamini Sure Boy anaweza kawa ni mtu sahihi sana, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kusupply mipira kote kote, kushoto, kulia, pia kupiga pasi katikati. Ni mtu ambaye anaweza akatengeneza coordination ya timu. Bangala akiwa yupo chini yake kama mtu ambaye anacheza kama namba 6, naamini anaweza kaulinda vizuri sana ukuta wa Young Africans. Kuna changamoto moja tu kwenye situation ya Aucho pamoja na Mwamnyeto. Aucho anatajwa alikuwa hayuko sawa kwa maana kwamba injury. Mwamnyeto alikuwa na matatizo ya kifamilia. Kama Mwamnyeto amerejea, nadhani Mwamnyeto na Jobo wanaweza wakasimama kama beki wa kati, Bangala akawalinda. Lakini kama Mwamnyeto hata kuwepo, unaweza kuona inaweza kawa shida namna gani ambavyo mwalimu anaweza akamtoa Bangala kwenye eneo la beki wa kati na mtu ambaye atakuja kucheza kwenye eneo la namba 6, kwa sababu eneo la Aucho tuna uhakika sana. Yes, kuna Gael Bigirimana, lakini Bigirimana fitness yake pia imekuwa inaishi. Kwa hiyo nadhani moja kati ya eneo jingine kubwa kwa kocha Nabi leo itakuwa ni kwenye eneo hilo la team selection, kikosi ambacho anaweza akachagua.